Umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na kila mtu anayekuja kwenye maisha yako. Narudia tena, umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na kila mtu anayekuja kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho nimekiona ambacho kwangu nakiona kama ni bahati mbaya kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Bahati mbaya sana mwanadamu huipima thamani ya mtu kwa vitu vya nje vinavyoonekana. Lakini kumbe ukweli thamani ya mtu haipo nje yake, thamani ya mtu haiko ndani, haionekani. Kama vile sio rahisi tu ukakuta kwamba sehemu yenye madini yako juu juu tu yako juu, haiwezi kutokea hivyo. Lazima kuna namna itabidi uchimbe, yanakuwa yamefukiwa, yako ndani huko. Huko ndiko utaenda utachimbua, ndiko unakokuta madini huko chini. Hali kadhalika na uzuri wa mtu hauko kwenye vitu vinavyoonekana nje yake, wala uzuri wa mtu hauko nje. Uzuri wa mtu uko kwenye kile alichokibeba ndani ambacho kinahusiana na kesho yake au na hatima. Sasa kwa sababu watu wengi hawajui hili, sikiliza, ngoja nikupe mifano miwili ya watu wawili katika Biblia. Mtu mmoja akili zake zilikuwa na akili na mtu mmoja akili zake zilikuwa hazina akili, alikuwa ni mpumbavu. Siku zote mtu ambaye ana akili huwa anaangalia kitu ambacho hakionekani. Mtu mmoja kwenye maandiko anaitwa Jonathan. Huyu alikuwa ni kijana wa mfalme Sauli. Huyu kijana anakutana na mtu anaitwa Daudi. Anapokutana na Daudi, Daudi yuko kwenye mazingira magumu sana. Wakati ule Daudi alikuwa na vita na Sauli. Na ikumbukwe Sauli alikuwa ni rais wa nchi ama ni kiongozi mkuu kabisa wa nchi, anamtafuta Daudi. Unajua ni afadhali kutafutwa na watu wengine lakini sio kutafutwa na mfalme. Unapotafutwa na mfalme maana yake unatafutwa na serikali. Daudi akiwa kwenye hayo mazingira, mara kadhaa Sauli alijaribu kumkosa Daudi na mikuki. Mara kadhaa alijaribu kumwekea mitego ili apate kumnasa na apate kumwangamiza. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu kusudi huwa halifi, Mungu aliendelea kumwokoa na mitego yote ya Sauli Daudi. Hali kadhalika na wewe ukiwa na kusudi la Mungu ndani yako, Bwana atakuepusha tu na mitego yote, kwa sababu Mungu anaheshimu kusudi aliloliweka ndani ya mtu. Lakini Sauli Yonathani akiwa anakutana na Daudi kwenye mazingira, Daudi alikuwa amechoka. Wakati huo Daudi alikuwa havai vizuri, my dear. Wakati huo Daudi kuna wakati ilimlazimu kujifanya kama mwenda wazimu ili tu aweze kuokoka kwenye vita ya Sauli. Wakati mwingine ilimlazimu kukaa kwenye mapango, na akiwa kwenye pango la Adulama huko ndiko anaandika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Alikuwa anaiandika hii Zaburi akiwa kwenye mazingira magumu sana Daudi. Akiwa kwenye mazingira hayo hayo anakutana na Sauli, anakutana na Yonathani. Na Yonathani akili yake ina akili, anajua kuona zaidi ya pale. Unajua watu wengi huona wakaishia kuona nje, lakini kuna watu wenye ufahamu wanaonaga zaidi ya vile vinavyoonekana. Kwenye mazingira hayo hayo anaamua kuambatana na Daudi. Kwenye mazingira hayo hayo anaamua kumpenda Daudi. Daudi wakati huo hakuwa na sifa za kupendwa. Daudi wakati huo hakuwa mtu wa kutamanika. Unajua mtu aliye kwenye mapito wakati mwingine hata havai vizuri. Mtu anayepitia nyakati ngumu hata kuongea kwake haongei, anaongea amechoka choka, anaongea kukata tamaa, anaongea kushindwa. Lakini kwenye mazingira hayo hayo Yonathani anaamua kuambatana na Daudi na anaamua kumpenda Daudi. Bila shaka Yonathani aliweza kuona kilicho ndani ya Daudi. Alijua pamoja na kwamba Daudi anaonekana leo anakimbia huku na huku kama mtu asiye na makao, lakini alikuwa anaona ufalme ndani ya Daudi. Alikuwa anamuona Mungu wa Israeli ndani ya Daudi. Alikuwa anaona kitu cha ziada ndani ya Daudi. Kwa kufupisha hiyo story, wote tunajua baada ya Yonathani kufa katika vita na baba yake, baadaye Daudi alikuja kumtendea mema mtoto wa Yonathani aliyekuwa anaitwa Mefibosheti. Kwa sababu Yonathani aligundua kizuri kilicho ndani ya Daudi, hakumpuuza. Lakini mtu mmoja ambaye akili zake zilikuwa hazina akili kabisa alikuwa anaitwa Nabali, pia alikutanaga na Daudi. Daudi akiwa kwenye nyakati hizo hizo za kumkimbia Sauli, yeye akamdharau Daudi na kumwona Daudi si kitu, akamwona Daudi ni kitu duni sana. Wote tunafahamu hizo habari. Lakini leo nachotaka kusema na wewe ni nini? Kuna watu wamekuja maishani mwetu ni wakina Daudi, lakini wanapokuja wamevaa vibaya, wanapokuja hawajui hata kuongea vizuri, wanapokuja hata kula kwao ni shida, wanapokuja wamejaa uhitaji, maisha yao wakigeuka huku na huku naona wamejaa tu uhitaji. Kwa sababu macho yako au macho yetu hayaoni zaidi, tukawapuuza watu, tukawapoteza. Nisikilize, kuna wakati usingekuwa hapo ulipo. Kuna watu Mungu aliwasukuma kwako kama malaika.
Kwa sababu ya kukosa akili ukawaona si chochote si lolote na ukawapoteza hao watu. Na nataka nikwambie, ulipowapoteza hao watu ulipoteza kitu cha thamani mno ambacho hutaweza kukipata kwa namna yoyote, kwa sababu hakuna wakati Mungu anakujaga kukuletea wewe majibu. Mungu ili akujibu wewe atatumia watu. Mungu ili akujibu wewe atatumia mazingira hayo hayo unayoyajua wewe ili aweze kukufikisha pale anapotaka akufikishe. Sasa kuna wakati Mungu aliwaleta watu kama malaika waje watuvushe kwenye maeneo fulani, waje watusaidie kwenye maeneo fulani, lakini sisi tukawaangalia wale watu kwa mazingira ya kuonekana. Dada wewe nitazama, wakati mwingine usingekuwa na ndoa ya majuto ulionayo, ila ni kwa sababu kuna wakati Mungu aliwahi kumleta kijana mmoja kwenye maisha yako. Wakati anakuja hakuwa na gari, wakati anakuja hakuwa na nyumba, wakati anakuja hakuwa na suti nzuri, na wewe kwa sababu akili zako hazikuwa na akili ukamwangalia, macho yako yakaishia kwenye vile visuruali vyake vyenye vilaka, vikaishia kwenye ile hali yake dhaifu, hukuweza kuona dhahabu iliyokuwa ndani ya huyo kijana, ukamkataa. Ulipomkataa, leo yeye ana maisha mazuri, ana ndoa nzuri, na wewe umejaa kilio na huyo ambaye ulimuona ni wa maana kwako, na wewe umejaa machozi kwa sababu kuna mtu alisukumwa kwako na Mungu, ukaishia kumwangalia kwa macho mawili, hukuangalia kwa jicho la tatu uone dhahabu iliyo ndani yake. Na wewe pia kijana, inawezekana kuna binti mmoja alisukumwa kwenye maisha yako ukamkataa kwa sababu pengine hakuwa na figa uliokuwa unaitaka, hakuwa na zile qualification ambazo wewe ulikuwa unazitaka, ukampuuza, ukampoteza. Leo umejaa kilio kwenye maisha yako na hauwezi tena kumpata. Nisikilize nikwambie, kuna mtu leo unampoteza kwenye maisha yako, ipo siku utamtafuta kwa tochi na hautaweza kumpata. Kuna wakati utatamani tu hata upige naye picha, lakini hiyo nafasi haitakuwepo. Kuna wakati utatamani tu hata mkae naye mahali mnywe juisi.